Story ambayo na make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz kutoa neno ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Mbosso pamoja na WCB. Sasa leo hii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story ameweza kutoa neno kwa mashabiki zake Mbosso pamoja na mashabiki wa WCB na Watanzania kwa ujumla kuhusu swala zima ambalo linaendelea la sitofahamu la Mbosso kutoka WCB. Diamond Platnumz ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story hichi hapa ambacho nakusomea, ila kama bado hujasubscribe, kabla sijakusomea kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika kwa mashabiki zake na mashabiki wa WCB, naomba usubscribe akaunti zetu zote za mitandao ya kijamii @BongoEast, na ili uwe wa kwanza kupata update ya yale yote ambayo yanajiri ya masuala mazima ya entertainment story, nami niko hapa kukufikishia moja mwanzo mpaka mwisho. Sasa Diamond Platnumz ameandika ya kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yeyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapotoa tamko rasmi. Akaeka kabisa saini ya Simba. Hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kushare katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story baada ya Baba Levo kusambaza sana story za Mbosso kutoka WCB, na hata Liza mwenyewe aliweza kuthibitisha hilo ambalo linaendelea sasa hivi la Mbosso kutoka WCB, na ameweza kusema kwamba Mbosso hayupo tena WCB, ila kitu ambacho kinasubiriwa sasa hivi ni kwamba tamko tu la bosi kusema kwamba Mbosso sio msanii tena wa WCB. Ila sasa leo hii Diamond Platnumz ameweza kuandika katika kurasa wake wa Insta story na kusema kwamba baada ya mazungumzo ya kuanza upya na Mbosso wameweza kufikia makubaliano, yani kwamba ni Mbosso mkataba wake uliisha pale WCB na alikuwa anahitaji kutoka WCB, ila sasa walikuwa wana mazungumzo ya kifamilia ama ya kibiashara kati ya Mbosso pamoja na Wasafi. Sasa baada ya kumaliza mazungumzo hayo, Diamond Platnumz ameweza kuja rasmi katika ukurasa wake wa Insta story na kusema kuanzia sasa hivi zipuuzieni habari zote ambazo zitaendelea kati ya ambazo zitamhusisha Mbosso kwamba Mbosso ametoka WCB ama Mbosso amesajiliwa lebo gani ama Mbosso yuko sehemu gani, basi zipuuzieni mpaka pale ambapo Diamond Platnumz mwenyewe ama Mbosso watakaposema neno lolote kuhusiana na kuendelea ama kutoka WCB. Wewe unafikiri nini ambacho kitaendelea na siku gani ambayo Diamond ama Mbosso atapokuja mbele na kuja au kuja katika mitandao ya kijamii kuzungumzia swala hili la WCB na Mbosso? Unafikiri kwamba watazungumzia kuwa Mbosso bado yuko WCB ama watasema kwamba Mbosso na WCB ni basi tena bye bye? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini the way ambavyo unafikiria kitu gani ambacho kitafata baada ya Diamond kusema hili ambalo amesema, na siku ambayo Mbosso ama Diamond atarudi tena katika mtandao ya kijamii na kulizungumzia hili jambo la Mbosso. Unafikiri kwamba Mbosso ataendelea kubaki WCB ama Mbosso ataondoka WCB? Na kipi ambacho kitaendelea sasa baada ya Mbosso kama akitoka WCB, ndo Aslay atakuja au baada ya Diamond Platnumz ama WCB kuona swala la Aslay limekuwa gumu na swala zima la Aslay kuja WCB lishavuja, wameamua kucancel kabisa dili la Aslay, wabaki na huyu huyu Mbosso. Maana story ambazo zilikuwa zina trend before baada ya Mbosso kusema kwamba anatoka baada ya Baba Levo kuthibitisha kwamba Mbosso ametoka WCB, walisisho ambao walikuwa wanaendelea sasa ni kwamba Aslay ndo anakuja kuziba Pengo la Mbosso. Watu wengi sasa wakaanza kumjaji Aslay kwamba Aslay akifika pale WCB itakuwa ameziba mapengo ya watu wengi sana. Aslay akifika pale WCB basi WCB itakuwa iko moto, iko fire mbaya. Lakini sasa hivi sasa kitu ambacho kinaendelea kinavyoonekana kwamba ni Mbosso pamoja na WCB, kuna kitu ambacho kinaendelea kwamba kuna mawili, Mbosso kutoka WCB ama Mbosso kuendelea WCB. Kwa the way ambavyo ujumbe ambao Diamond Platnumz ambao ameuandika ni kama mkataba wa Mbosso umeongezwa WCB, kwa sababu Baba Levo aliweza kusema rasmi kwamba Mbosso alibidi amlipe Diamond zaidi ya bilioni 1. Kama ambavyo tunafahamu msanii akitaka kutoka pale WCB kuna kiasi cha pesa anabidi akiache, ama kama sio kiasi cha pesa basi anabidi aache akaunti zake zote za mitandao ya kijamii kuanzia Insta, YouTube hadi TikTok anabidi aache, na kama la sivyo anaitaka mitandao yake na akaunti zake anabidi alipie kiasi cha pesa. Lakini Baba Levo akaweza kuthibitisha kuwa Diamond Platnumz kwa mdomo wake mwenyewe kabisa ameweza kumsamehe iko kiasi cha pesa ambacho Mbosso alibidi akilipe zaidi ya bilioni 1, na kumwambia kabisa na kumbless Mbosso kwa sababu alikuwa yuko tayari kulipa iko kiasi cha pesa. Baba Levo akasema kwamba Diamond Platnumz baba yake mwenyewe anamuita baba yake mzazi, aliamua kumbless Mbosso na kumwambia bwana, hiko kiasi cha pesa kitakusaidia huko uendapo, ambapo unaenda kuanzisha maisha yako mapya nje ya WCB. Sasa leo hii Diamond Platnumz baada ya kuona stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, watu, kila mtu, kila media, kila mtu anamzungumzia Mbosso na WCB, WCB kufuta wasanii, na sasa watu wakawa wanajiuliza baada ya Diamond Platnumz kusema hichi ambacho amekisema, vipi kuhusu swala zima ambalo linaendelea sasa hivi ambalo Lizer amelisema kwamba wanatafuta wasanii 6 ambao watajiunga WCB 2025. Lina ukweli ndani yake ama ndo yale yale? Tumsubiri Diamond Platnumz mwenyewe aje kusema kwamba 2025 tunahitaji new generation ya wasanii 6, au watakuwa washapatikana au wasanii 6, na atakuja kutuambia kwamba 2025 bwana kuna Mbosso, Lava Lava, kuna Zuchu, kama ambavyo inasemekana kwamba watatu hao hawapo tena WCB, kwamba 2025 hii inaweza isiishe au watatu tusiwaone WCB. Sasa watu wanasubiria hiyo siku ambayo Diamond Platnumz atasimama na kusema Mbosso, Lava Lava pamoja na bibie Zuchu si wasanii wa WCB, na wasanii wapya wa WCB ambao wametafutwa wataishika bendera ya Wasafi sasa hivi WCB ni hawa na hawa na hawa. Maana tushamuona bwana Zuchu ameweza kufuta pale signed by Wasafi katika ukurasa wake wa Instagram pale katika bio yake ameweza kufuta kwamba yeye sio msanii wa Wasafi. Ila Mbosso licha ya vitu vyote ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kuhusu Mbosso hakufuta hilo neno la akufuta hiyo signed by Wasafi, alibaki nalo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba Mbosso ametoka au hajatoka, na sasa hivi tushapata tamko kamili kuhusiana na Mbosso kama Mbosso bado yupo WCB. Hizo habari ambazo zinaendelea sasa hivi tuzipuuze kama ambavyo tumeambiwa na Diamond Platnumz, lakini mimi sitaki upuuze hichi ambacho nakwambia sasa hivi. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe katika mitandao yetu yote ya kijamii kama Bongo East, ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya kiburudani. Langu jina Ramiri, usilipuuze hili ambalo nimekwambia la mwisho, ila ambalo amesema Diamond tulipuuze, basi unaweza ukalipuuza. Thank you, tukutane katika another story.